Pokea ushuhuda kama mafundisho ili uwe msaada kwako na kwa wale ambao utawafikia kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu Yesu, sema Yesu, Yesu, Yesu ametenda mambo ya ajabu, ametenda makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante, umekuwa baraka, umekuwa baraka, umekuwa baraka. Amen, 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 amen. Thomas, asante. Thomas, asante. Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Na basi bila kupoteza muda, huyu ndugu yetu amekutana na Yesu live mubashara, bila chenga. Wale waliokuwa wanafikiri fikiri kwamba Yesu hayupo, kwamba Yesu ni historia, leo sasa wanashuhudia live kwamba Yesu yu hai. Amen. Karibu sana, karibu sana, weka maiki yako vizuri, inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako hapo kwamba wewe ni baraka katika Bwana.
Hivi unawasikia?
Siwasikii bado.
Mimi siwasikii. Mimi siwasikii.
Mwambie jirani yako kwamba wewe ni baraka katika Bwana. Siwasikii bado. Bado sijawasikia.
Mimi nimewasikia upande wa huko.
Upande huku, mwambie jirani yako kwamba wewe ni baraka katika Bwana.
Amen.
Amen.
Na naomba niombe ujitambulishe majina yako kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Aloyce Boniface Mateza
Aloyce Boniface Mateza. Unaweza ukatuongezea ka historia kako kidogo kwa ufupi, kwa ufupi sana.
kabisa.
Naam.
Mimi ni Mkatoliki ambaye nilikuwa nasali kanisa la Roman Katoliki parokia Sante Joseph,
Naam. St. Joseph kanisa kuu.
kanisa kubwa. Pokea mafundisho pale Karisti Paimara, lakini baadaye
Naam.
nikajiingiza katika masuala ya ushirikina. Naposema ushirikina namaanisha kwamba ni nguvu za kiza. Naposema nguvu za kiza, nilikuwa nawasaidia binadamu kwa kupitia nguvu za shetani.
Bado umesema fumbo. Hebu ongeza kidogo kufafanua. Ulikuwaje yani?
Okay. Namaanisha kwamba
Ndio.
ilifikia wakati nikawa na asili kama ya majini au nguvu za mizimu. Hapo sijui nimeeleweka?
Yaani kwa lugha rahisi uganga.
Ya uganga wa kienyeji.
Aha. Hebu mpe Yesu makofi mengi ya viatu. Sasa najua nini? Mimi nachowapenda nyie, mnapenda sana kusikiliza. Sasa kusikiliza ni kupokea. Ukipenda kupokea, upende na kutoa. Amen. Sasa kupokea kwetu ni kusikiliza, kutoa kwetu ni kushangilia. Amen. Usiwe bahili. Ukiona neno limekubariki, hebu shangilie, mshangilie Yesu. Amen. Hebu tupe hiyo picha ya uganga kidogo. Ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia ukawa uganga wa kienyeji unawahudumia watu kupitia hizo nguvu za majini?
Sawa. Ilitokea tu kwamba nikawa siku moja niliota.
Umeanzia kwenye ndoto.
Nilianzia kwenye ndoto. Lakini ile ndoto ilikuwa ndoto ya Naweza nikasema ni ndoto ambayo unaona uko macho.
Yaani nusu umelala nusu uko macho.
Yaani nimelala lakini niko macho.
Ndio.
Kwamba walikuja watu Wamasai wakaondoa paa hii ya juu, kaa tu ya nyumba.
Ya nyumba uliolala.
Kwa hiyo nikawa juu naona tu ni mbingu, lakini wakaja wakashuka Wamasai. Sawa?
Ndio.
Waliposhuka Wamasai walijaribu kuniambia baadhi ya mambo, kwa sababu kuna biashara nilikuwa naifanya wakati huo ya kuuza mihadarati, yani ya kuuza bange.
Ndio. Kumbe umeanzia mbali. Sasa wakawa mnazungumzia kuhusu hiyo biashara yako.
Tukawa tunazungumzia biashara hiyo, na pia wakaniambia kwamba wewe sasa tumeshakulinda vya kutosha. Sisi tunachohitaji sasa hivi uachane na masuala ya kuuza bange na kuvuta bange. Ni muda kidogo. Alafu sisi tutajua nini cha kufanya juu yako. Kwa hiyo ni vigumu sana kumwambia mtu kwamba eti nimelala usiku tu afu asubuhi unasema nisivuti bange. Ni kitu cha kushangaza sana katika maisha ya vijana, kijana wote.
Masela wangekushangaa.
Yani ni ngumu sana. Yaani kulala tu na kuamka unawaambia watu sivuti bange, wakati wewe ni mdau kabisa, yani watu washazoea.
Tena pusha muuzaji
Unajua tena ni tunasema ni pusha, ni sadari wao, yani kwamba wewe ndio unawauzia. Lakini yote yote Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa sababu haya maisha ya duniani tunayoishi, tunaishi kwa ajili ya tunaishi ili tufanye mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na tuseme tujitahidi kuacha dhambi, kwa sababu haya mambo tunayoyafanya hayana ukweli.
tupite.
Ukweli upo kwa Bwana Yesu.
Amen. Timotheo we, Timotheo uko hapa? Hebu shangilia kidogo, shangilia. Tushangilie wote kwa ajili ya Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, nampenda sana Timotheo. Alikuwa mbaya, alikuwa asikii. Ehe, baada ya ile ndoto, asubuhi yake maisha yalianzaje?
Maisha yalibadilika. Maisha yalibadilika kwa maana ya kwamba kulivyokucha tu mimi nikasafisha tu ndani kwangu, nikasema Bwana, nikawaita jamaa zangu wote ambao nilikuwa nawauzia bange na nini, zile bange zilizokuwepo nikawapa, na nikawaambia Bwana, kuanzia leo mimi tena sivuti bange wala sivuti sigara.
Asubuhi tu.
Asubuhi tu.
Wewe umekuwa jasiri kuliko mimi.
Kwa hiyo watu walishangaa sana, lakini ikabidi iwe hivyo bila kujua kwamba natengeneza kitu gani hapa nyuma.
Na
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nilisaidika kuacha mihadarati, lakini nikaingia sasa rasmi katika mfumo wao,
Mfumo wao wa shetani sasa.
mfumo wa shetani. Kwa hiyo nikaanza kuwatumikia sasa wao, kwa maana ya kwamba sasa ukilala tu unaota madawa. Unaota madawa, unaota kama kesho atakuja mtu mgonjwa ana shida fulani, ana shida fulani, ana shida fulani.
Wanakufundisha.
Ikifika saa fulani utaenda kuchukua dawa sehemu fulani, utamsaidia mtu huyu na atapona.
Mti fulani.
Basi nikawa naenda hivyo, naenda hivyo kwa muda kidogo, ikafikia hatua sasa nikawa natoka. Yaani hapa nilipo naenda Mwanza, naenda Iringa, naenda mikoa ya watu sasa.
Yaani soko limeongezeka.
Kwamba unaweza ukalala tu asubuhi unashangaa unapigiwa simu na watu wasio chini watatu, wanne, watano, bwana namba nimepewa na fulani na matatizo na nini. Na kweli unakuta kwamba ukikaa,
Umeongea vizuri. Hebu tumia hii ila usikatae.
mnanisikia? Mnanisikia vizuri wapendwa katika Bwana?
Mkikaa bila kushangilia shangilia anafikiri kwamba hamsikii.
Hivi mnanisikia vizuri?
Shangilie. Tusupport, amen. Lazima tuwe tuna support. Tunahitaji support yenu hapo, sawa? Ili shetani yaani adhirike kwamba ameanguka, ameanguka kule Moshi tunasema ameanguka mazima.
Au mnachokijua, shetani kwa wakati huu na wakati ujao hana nafasi.
Amen.
Kwa sababu
Ehe, ndani ya maisha hayo ikawaje?
nikawa nafanya huduma hizo Mwanza, Arusha, Moshi, Tanga, Dodoma, mikoa mingi tu nimeenda.
Ndiyo.
Na changamoto zipo katika hizi kazi, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu wanasema kama hujaaga ulipotoka, basi unaweza kukutana na matatizo makubwa, kwa sababu unaweza ukaenda kutibu sehemu, afu ile sehemu unaenda kutibu unakuta wenyeji nao wanakukaribisha.
Yaani unaenda kufanya uchawi unakutana na wachawi wenzako na wanakujaribu.
Unakutana na wachawi sasa ambao nao wanataka kujua kwamba wewe kweli mganga kweli au umekuja kudanganya danganya watu.
Na kuna siku katika safari zako ulishajaribiwa.
Mara nyingi tu, maana nakumbuka
Mpe Yesu makofi mengi. Ulichapwa. Hebu mpe Yesu tena makofi mengi. Sasa sipati picha, wewe ndio uko hoi hoi maututi, alafu uliomuita akusaidie ila alifika kwenye ice tu kachukua. Unajua ukishasikia bwana amemsubiri keshapigwa, unajua utakufa kwa taarifa. Ndio.
nilikuwa Morogoro.
Hapa hapa.
Kwa ile kazi nilijua niende nikafanye Iringa. Iringa sehemu moja wanapaita Isimani. Sasa kule watu wengi hawamjui Mungu. Ni watu ambao wanaamini tu maisha yao ni mizizi, uchawi, kurogana, vitu kama hivyo. Yaani kule Mungu yupo lakini watu hawatambui uwepo wake. Basi nikapigiwa simu, oh, wakaniambia bwana tuna shida na nini, nikamwambia sawa. Kwa tumeni shilingi 5,000. Tumeni shilingi 5,000 ili niweze kuangalizia shida nini. Maana wao walikuwa hawana amini kwa sina kawaida kwamba wewe una matatizo yako. Kwa hiyo mimi ninachofanya, utakaponiingia shilingi 2,000 kama upo hapa na hapa, basi mimi nitakwambia chochote kinachokusibu wewe, japo mimi na wewe hatuishi pamoja.
Pamoja. Yaani sasa unaagua
Haya sasa yaani namaanisha kwamba nakupigia wewe ramli juu ya mambo yako wewe, japo mimi na wewe hatufahamiani.
juu ya mambo yako. Hamfahamiani. Ukatuma
Kiganga tunasema ni ramli.
ni ramli au ni kupiga ramli.
Kupiga ramli.
Aha.
Lakini tukae tuelewe kitu kimoja, ramli ni dhambi. Ramli ni dhambi. Tena ni dhambi.
Makofi hayatoshi jamani, makofi hayatoshi. Unasikia ramli ni dhambi alafu unapigia hapa. Kwani wewe unapenda kupigwa ramli? Katia mkazo. Amen. Kama ni dhambi ni dhambi. Amen. Na ijulikane leo kwamba ni dhambi. Amen. Sasa hebu turudi hapo Iringa kwa ajili ya muda. Turudi Iringa kidogo tupate picha ili tuendelee. Ukatumiwa 5,000.
Nikaanza kuwaelekeza sasa nini kinachowasibu.
Baada ya kupata ile 5,000. Na labda nipate kidogo swali. Mimi kuna swali nakuja. Kwa nini hauwezi kumwambia kitu mtu matatizo yake mpaka akupe kwanza?
Kwa sababu mimi nilikuwa natumia, si mimi binafsi peke yangu, mimi binafsi siwezi. Kwa hiyo kuna wale ambao wao Wamasai na majini wengine, sawa, ambao ndio wenye hizo kazi, kwa maana wao ndio wenye uwezo wa kuona yaliyopo kwako kuliko mimi nikiwa hivi.
Wale Wamasai wale.
Kwa hiyo wao wananipitia mimi, yani mimi nakuwa kama jumba tu, kama jumba tu, ambao wao wanaingia wanasema kupitia mimi.
Upo tu kama kisemeo. Aha.
Kwa hiyo wao ndio wanajua wewe una tatizo gani, jana umelala na nani.
Ile
Umevaa nguo rangi gani?
Sawa. Swali langu, ile 2000 au elfu ngapi ile ina mahusiano gani kati ya mtu aliyetoa na hao majini mpaka wanamtajia mambo yake?
Sawa.
Makofi kwa Yesu. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Haya. Naam.
Sawa. Sawa. Ngoja twende kwenye swali lako. Ile 2000 kwa sababu wewe ni ya kwako na wewe ndiye mwenye matatizo.
Ehe.
Sawa? Kwa hiyo inakuwa rahisi kutambua kilichokuwepo kwako wewe kupitia kile ulichokitoa kwa mkono wako wewe.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa hakuna maficho ya jambo lako lolote.
Aha. Kwa hiyo ukitoa ndio unajisalimisha kwao.
Unaambiwa, unajisalimisha kwao. Ina maana inakuwa rahisi kwamba wewe umekubali sisi kufanya kazi na wewe.
Kwamba aha. Kumbe kishika uchumba. Kwa hiyo kumbe, yani wewe unatafuta mume alafu unajitolea kifunga uchumba mwenyewe kwamba bwana niko chini yako. Yeye anaanza kukwambia mambo yako. Sasa unajisalimisha kwa ile pesa yako, kwa ile nafsi, kwa jasho lako wewe unajisalimisha kwao. Asante, tumepata somo. Amen. Tumepata somo. Sasa kuna vitu vingi sana hapa. Hebu turudi namna ambavyo umeendaenda mpaka leo umeamua kumpokea Yesu kwa ajili ya muda. Tukipata neema siku nyingine tutarudi tena. Turudi tusirudi? Turudi tusirudi? Lakini leo twende angalau kidogo kwa ajili ya muda. Imekuwaje mpaka ukaamua? Bado nisifike hapo kwanza. Katika mizunguko yako yote, je, kuna vitu ambavyo hao majini walikuwa wanakupatia kama vitendea kazi ili utendee kazi zile za uganga na kuagua na uchawi kwa ujumla? Kuna vitu ambavyo walikuwa wanakupatia moja kwa moja au wanakufundisha kutengeneza kama vifaa, kama vifaa. Naamini kuna vifaa. Kuna vitu walikuwa wanakupatia au wewe ulikuwa ndio hivyo, ukifika kwa watu tu unatabiri, unaambiwa, unatoa uaguzi, alafu wale wanakuambia miti au madawa ya kufanya, unang'oa, unawapa watu wanapona, wanaondoka. Au ulikuwa na vifaa vingine ulivyokuwa unatumia?
Bwana Yesu asifiwe. Vipo vifaa.
Vipo.
Vipo vifaa na nilikuja navyo hapa.
Naam.
Nilikuja navyo hapa katika madhabahu.
Naam.
Na nahisi hapa vipo.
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 Na mimi najua vipo.
Vipo sema vipo.
Makofi hayatoshi. Naam. Je, tunaweza tukaviona kidogo? Ehe. Basi sasa. Hebu ngoja, mfuko wenyewe ndio huu.
Huu hapo.
Huu ni mfuko wako uliokuja nao. Hebu tuone kidogo vilivyomo. Toma, naomba unishikie maiki kidogo hapa wakati nini? Ndio hivi. Amen, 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 amen. Cha kwanza ndio hiki. Makofi kwa Yesu. Hebu simama juu, simama juu, simama juu kidogo. Simama juu kidogo. Simama juu kidogo. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Kuna kitu nawaza, ili uvitambue hivi lazima kuwe na alama au majina. Maana sasa kwa sababu ni vingi huwezi kutambua hiki ni kipi na hiki ni kipi. Kuna alama na majina. Sasa tumeanza na hiki. Hiki ni
Hii ni tunguli.
naam,
Ni tunguli.
ni tunguli.
Tunguli watu hawaelewi. Labda niwaeleweshe hapa.
Naam.
Waganga wengi wanaita hii tunguli kwa maana ya kwamba tunguli ni hilo lijumba hilo.
Ni hiki kibuyu.
Iko kibuyu.
Naam.
Hii itimie kuwa tunguli ya dawa, yani kwa kama kihifadhia dawa. Kwa ndani yake ndo kunawekewa dawa ambazo zina uhitaji wa kukaa humo.
Kukaa humo. Kwa hiyo ndani yake humu kuna mikusanyiko ya vitu mbalimbali ambavyo vinaitwa madawa.
Dawa mbalimbali, madawa.
Ndio yamo humu ndani ya hiki kibuyu.
Naye ndo inaitwa tunguli.
Nayo ndio tunguli. Aha. Sawa. Na hii yenyewe kama yenyewe kazi yake huwa ni nini? Ilikuwa maana ilikuwa tuseme ilikuwa maana ishaharibiwa, tumeshaomba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshaomba sana na Bwana ametenda mpaka tunakuja mahali hapa, tumetoka mbali. Amen. Nyinyi ni mgeni kumwona huyu mtumishi, lakini tuko naye muda mrefu na tumeomba. Amen. Na ndio maana tunasimama mahali hapa. Kwa hiyo hata msiogope, Yesu ameshajitwalia utukufu. Amen. Yesu ameshajitwalia utukufu. Na kwani nyinyi mnaogopaga? Niwarushie mdaka kidogo. Hii ilikuwa kazi yake nini?
Hiyo tunguli kwa ajili ya mvuto. Humo zinakaa dawa kwa ajili ya mvuto.
Mvuto. Hii mvuto.
Ya.
Yaani mvuto maana yake nini? Mvuto unajua
Mvuto wa biashara, wanawake,
biashara, wanawake. Kwa hiyo na mtu akitaka kuwa na, sasa tusiseme wanawake, maana wanawake si itabidi aoe. Akitaka kuwa na wapenzi wengi, wapenzi wengi, akitaka kufanya uzinzi, uasherati kwa kiwango kikubwa, anatumia.
wapenzi wengi, uzinzi,
Aha. Au akitaka kuwaita wateja dukani, kwenye biashara zake, anatumia hii.
wateja dukani.
Huyu alikuwa anaitwa mvuto. Alikuwa anaitwa mvuto. Mvuto, kazi yako imekwisha. Amen. Mvuto, tunakutangazia habari njema. Sasa mvuto ni Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Sasa mvuto ni nani?
Yesu Kristo.
Mvuto ni Yesu. Mvuto ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na kazi nyingine yote zaidi ya mvuto huyu?
Huyo kazi yake ni hiyo tu.
Alikuwa kazi yake ni mvuto. Na ndio maana amevaa shanga nyeupe ili aonekane onekane. Weupe ni rangi inayong'aa ili aonekane. Giza naye akalifanya kuwa nuru kidogo. Hebu tumweke chini. Tuje wa pili huyu. Huyu amevaa bangili kama yale ya mlunga yale.
Kembe.
Kembe. Kembe, kembe.
Kembe.
Wale waliokuwa walunga, na kuna kajamaa hapa kalikuwa kalunga. Sasa wale walunga ambao bado ni wazee wa milunga, mwenzao ameshakamatwa. Wajisalimishe. Wajisalimishe.
Wajisalimishe.
Amen, amen. Huyu alikuwa kazi yake nini huyu?
Huyo kazi yake kuloga.
Kuloga huyu.
Kazi yake kuloga, kuopoa. Yaani wanaloga
Hapa ina maana kuna siku kama ukiwa labda wewe sasa labda biashara haikwenda vizuri, umekosa wateja, unaweza ukamtandika mtu alafu akaja akapata hela ukamtibu tena.
Akaja tena ukamtibu tena
Kwa kinaruka mpaka wapi? Sio.
Safi sana. Ukiwa unajua wakati wote ukiwa mjinga hauna uzuri. Palipoandikwa danger ndio unapoenda kuegemea.
kabisa
Kwa hiyo lazima upigwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upigwe. Kwa hiyo alikuwa huyu alikuwa kazi yake ni kuloga
na kutibu.
na kutibu. Huyu huyu. Akija mara kwanza anapigwa. Akija mara pili anapulizwa. Labda jina alikuwa na jina huyu.
Jina analo.
Nani?
Huyo anaitwa Jini Bahari.
Jini bahari. Kumbe huyu alikuwa ni wa baharini. Akashakatwa mkia na pete. Na mapepe yote. Kakatwa mkia na mapepe. Kila akipiga hapati mawimbi. Unajua kwa Yesu raha sana. Kwa Yesu raha sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu raha sana.
Amen.
Aka kajamaa ukakute nyumbani kwako asubuhi, kama hauna Yesu umekakuta mlangoni kamekaa na kamevaa kembe hivi. Unasikia na joto inapanda tu, tafikiri kama umeme ulikata sasa umerudi na wamechomeka hita wajazima mara 60 mara 70 mara 85 mara 200 mara 300. Lakini kwa Yesu raha. Amen. Mbali na kazi hiyo alikuwa na kazi nyingine yoyote?
Huyo kazi zake ni mbili tu. Huyo anaroga na kuopoa.
Kazi yake ni kuroga na kuopoa. Sasa mtu anaweza kama kazi yake ni mbili, kuroga na kuopoa. Hivi mtu anaweza akawa mganga, akawa hivyo anafanya kazi za kutibia watu, alafu asiwe mchawi?
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Kwa sababu
Bwana Yesu apewe sifa. Kweli ni ngumu kwa sababu uganga ni elimu ya juu. Sasa uganga ni kama ufundi magari. Sasa kama ufundi magari na gari,
Si kibuyu ambayo kinatoa maziwa.
nani amezidi? Sasa mpaka mgonjwa, mpaka mtu aliyerogwa anakuja kwako, wewe utambue useme upande wa injini kuna nyaya imekatika, si mpaka uwe fundi.
Haijapasuka.
Mtu anakuja kwako dereva na gari yake anakwambia mimi kila nikikanyaga breki haisimami, haisimami.
Eti ndo kipya.
Mwambie kuna pipe ya upepo imetoboka, si mpaka uwe fundi. Sasa ina maana tafsiri kwamba waganga huwa ni wa daraja la juu kuliko wachawi. Vinginevyo utateguaje mtego? Na katika kutibu watu unatibu wale tu wasiorogwa au hata wale waliorogwa unawatibu.
Hata mtu akiwa amerogwa sasa hivi basi alikuwa anatibiwa.
Alikuwa anatibiwa. Unaona, ina maana lazima uwe na ujuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Mungu aliye hai, aliyekupa ujuzi. Sasa utaanza kutibu wafu walioonewa na shetani ili waende mbinguni.
Kinakisubiria kipasuke. Humo ndani kuna nini?
Kazi imeanza.
Amen.
Kazi imeanza. Sema kazi imeanza.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Kazi imeanza.
Hmm? Ah. Kile pale.
Tukaweke chini aka kajamaa kanatia huruma, lakini ngoja tukiweke. Hakana namna. Kuna aka kadogo dogo. Kama kamevaa kweli vinguo va feri va kuogelea. Wanaita nini? Bikini. Hebu tuambie, huyu nani?
Huyo anaitwa Chisemsem.
Nani?
Chisemsem.
Kisemsem. Kisemsem hili neno la Kilugha hili.
Chisemsem.
Yaani
Yaani kisemeseme.
kisemeseme.
Lakini huyo kazi yake ni kama ile ya kwanza.
Kazi ya kwanza.
Seme yani chisemsemi.
Chisemsemi
Yani atuli
kama kisemeo. Kama kisemeo, yaani ni mtu ambaye ukisema inakuwa, kwa maana ya kwamba hiyo ni tunguli ya mvuto, lakini tunguli hiyo japo ni ndogo ndogo, lakini uwezo wake tofauti na hii
kisemeo. Ya mvuto. Tofauti na yule ya Aha, nayo hii ni ya mvuto.
ya kwanza. Hii na yenyewe
Aha, kwa hiyo hii utendaji wake yule anayehitaji anaongea. Anaongea. Yeye anasikiliza maneno.
anasema inakuwa
Ukisema inakuwa. Aha, kwa hiyo hii utendaji wake ili mtu apate mvuto itabidi aseme, aiongeleshe kwamba mimi nataka hivi, nataka hivi.
nataka hiki, nataka kile.
Aha. Na huku
Humu napo kuna dawa.
kuna madawa.
Na dawa
Ana kitu, ana kazi nyingine mbali ya hiyo?
hapa
Hakuwa na kazi nyingine.
hapa.
Hawakuwa na kazi nyingine, wameshushwa. Mpe Yesu makofi mengi. Haraka haraka nikafikiri viungo vya pilau. Nilikuwa nataka sema mtumishi kama ni viungo vya pilau kuna sherehe hivi karibuni, lakini naona sio. Hebu tuambie. Na hii ilikuwaje? Huu ni unga wa miti uliosagwa. Ni magome haya. Magome ya miti yamesagwa, ni unga. Ni unga laini lakini magome ya miti. Ni nini?
Hiyo ni nilikuwa nataka kutengeneza dawa ya pumu,
Ya pumu.
asma
Kwa hiyo hii ni prosesi zake hizi.
zake, lakini haijakamilika.
Haijakamilika. Haijakamilika. Sasa unayo dawa ya pumu ambayo ni Yesu. Imekamilika. Amen. Hiyo imekamilika.
Imekamilika.
Wakati huu imeshindwa kukamilika, hiyo kutoka katika mbingu za Mungu aliye hai imekamilika.
Imekamilika. Imekamilika.
Mpe Yesu makofi mengi.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Saa zote nilikuwa nafikiri lailoni fulani hivi, kumbe ni majani. Si majani ya mkungu haya.
Hayo majani ya mkungu.
Ya mkungu. Kwa kuwa nimeishi sana maporini najua miti. Hadi majani ya mkungu. Tupe habari zake.
Hayo majani tulikuwa tunatumia pamoja na majini.
Na majini.
Na majini kwa sababu kwenye miti ya mkungu, kwenye mti wa mkungu tunaamini. Yaani kuna baadhi ya viumbe walikuwa wanaamini kwamba kwenye mkungu wao wapo.
Wao wapo.
Kwa hiyo majini
Viumbe gani? Viumbe majini. Wao wanaamini kwamba makazi yao kwenye mkungu.
wapo.
Aha.
Kwa hiyo kulikuwa kuna namna inategemea na tatizo la mgonjwa, basi unaenda kumchukulia majani haya ya mkungu ambayo yamedondoka yenyewe, yaloisha, yalodondoka yenyewe.
Na Aha. Yaliyodondoka. Na kwa nini yaliyodondoka yasiwe ya kuchuma? Kwa sababu wao wapo kwenye mkungu, hawapo chini.
Yaani haya yalodondoka ndio dawa.
Aha.
Yaani sio yale yalokuwa bado kwenye, yale yalodondoka yenyewe ndio dawa.
Na unapoenda kuchukua yale majani ya mkungu, unaenda kwa imani kwamba unachukua majani ya mkungu au unachukua wale viumbe wanaoishi kwenye mkungu?
Hapana. Kuna dua zao ambazo unaenda pale unaomba, ndio unaokota
Unaomba, unaokota, unawaomba wale wanaoishi hapo.
wao wanaishia.
Na unaelezea matumizi unapochukua, au unaambia tunaomba majani.
Hapana, matumizi unakuwa ushajua tayari.
Ushajua
Kwa hiyo unachofanya unaenda kuomba. Kama unatoka hapa tu unaenda kwa jirani kuomba chumvi.
kuomba chumvi. Wewe unafika tu, jamani naombeni majani hapa. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu yuko kwenye mkungu, jamani naombeni majani, ukasema chukua, kumbe asemi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Kwa hiyo kwa uhusiano ule wa hiyo imani kwamba ya hao viumbe kwamba wapo kwenye mkungu na haya majani, Ndio yakafanya haya majani yatumike sasa kichawi.
Yanatumika, kuna dawa zingine unachanganyia unaenda kumsaidia mgonjwa wako.
Aha. Safi sana. Mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa kuendelea kuomba, hata kwa kuomba kuhusu uumbaji, miti na kila kitu, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuwa na mkungu wako nyumbani au na mti mwingine, una taarifa zako, wenzako wakapita wakafanyaje? Wakachukua. Kwa hiyo wewe umeweka store sasa, store ya material, watu wanapita hapo store wanachukua. Umegeuka mfanyabiashara, sijui eti na sio nani awazi, ghafla wanachukua wanaenda kutengeneza vitu vingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuomba hata kwa miti yako na miti mingine na viumbe vingine wote. Amen.
Amen.
Amen. Ehe. Unalinyanyua hivi.
Kwa plastiki ingepiga.
Hii ni nguo nyeusi. Hii ni nguo nyeusi kama tunavyoiona.
Hivyo hivyo. Anasema si kibuyu kile, na miguu ile.
Lakini swali langu ni dogo tu. Kuna mahusiano yoyote kati ya
Ah, si kibuyu ambayo kinaitwa maziwa,
pilikapilika zote za uganga na nguo nyeusi kama hii?
haijapasuka.
Uhusiano upo, uhusiano mkubwa, sababu hii ni nguo yangu tu ya kawaida.
Endelea. Mtindo kipya
Baada ya kufikia kikomo kusema kwamba
Basi
sihitaji tena kufanya hizi mambo na nini, ikabidi nichukue nivifunge tu hapo hivi niweke kwenye begi.
namtaka Yesu.
Nikawa nafikiria sasa namna gani.
Aha.
Kwanza nikawa nahofia kwamba sasa kama navichoma inakuwaje? Kuna vingine vichache nimechoma, kuna nguo nyeusi, nguo nyekundu, nguo nyeupe, sawa, na baadhi ya vikorokoro vingine nimevichoma, lakini hivi vikawa vinanipa mashaka kwamba nikaa na hofu sasa, je, nikivichoma nini kitatokea?
mimi ndo nakisubiria kipasuke. Kwa humo ndani kuna nini?
Kutokana na
Yaani jinsi
grade yake,
Mm.
vilivyo.
daraja lake.
Kwa hiyo nikaona mimi bora nivihifadhi.
Mm?
Nivihifadhi kwa muda mrefu tu, nikawa nikipigiwa simu labda bwana kuna kazi hivi, ya mimi sasa hivi kuna sehemu nafanya kazi bwana, niko busy, nakuwa nakwepa tu kihivyo.
Ah, si kile pale.
Lakini baadaye dadangu alikuwa ananihubiria kila siku.
Ana kwa dadako sasa.
Kila siku alikuwa ananihubiria neno la Mungu na namna gani unatakiwa umche Mungu, uachane na mambo ya anasa na mambo ya ajabu katika dunia, kwa sababu Mungu kwa kweli yupo na anaweza kuliko kitu chochote. Basi ikafikia tamati, nikamwambia Bwana, nahitaji kurudi kwa Mungu wangu, nahitaji kurudi kwa Mungu wangu.
Ndiyo. Ukamwambia dada yako sasa baada ya kukuhubiria.
Akasema basi njoo kanisani.
Sawa.
Nikaja kanisani hapa.
Lakini bado kuna swali hapa na nani. Yaani mwanzo umesema kwamba chanzo ni ndoto. Lakini baada ya kukutana na wale majini hakuna kitu chochote ambacho wamekutaka utoe ili waanze kukufundisha hivi.
Kuna hapana.
Hawajakutaka kitu chochote kutoa.
Hapana. Wao walichokuwa na kihitaji kwangu mimi kufanya kazi yao.
Kufanya kazi yao.
Na wao wengine wanasema kwamba ndio hao wanasikia wanakuwa na nguo nyeusi. Maana nguo nyeusi maana yake ni masuala ya mizimu.
Masuala ya mizimu.
Ni masuala ya mizimu. Nguo nyekundu ni majini.
Ni majini.
Na nguo nyeupe pia ni majini.
Ni majini. Aha. Sasa wale majini walikuwa wanatokea kwa asili ya Kimasai.
Je, na wewe una asili ya Kimasai kwa kuzaliwa?
Hapana.
Hapana.
Hapana, sina asili hiyo.
Hauna asili ya wala kwa baba wala kwa mama.
Wala kwa baba wala kwa mama.
Oh. Lakini wao walivamia tu, waliamua tu kukuvamia kwa kupenda kwao wenyewe.
Kwa mapendekezo yao wenyewe.
Jamani, vitu hapa viko vingi sana kwa ajili ya muda. Bado kuna mzigo mwingine hatujafungua, lakini niseme itoshe kwa ajili ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tukisema tumalize na huu kimoja kimoja kilichokuwa huko ndani, muda hautoshi.
Amen.
Amen. Lakini itoshe tu kumtukuza Bwana Yesu pamoja na huyu rafiki yetu, ndugu yetu aliyezaliwa upya sasa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na itoshe tu kujua tu kwamba hata hao wanaojiita waganga bado wanamhitaji Yesu. Amen. Kwamba Yesu ni mkuu kuliko wao. Amen. Yesu ni mkuu kuliko mizimu. Amen. Yesu ni mkuu kuliko majini wote, iwe wa baharini, iwe wa mwituni, iwe wa kwenye mawe, iwe wa kwenye milima, iwe wa jangwani, majini kwa maeneo yao, iwe wa kwenye jua, iwe wa kwenye mwezi, iwe wa kwenye nyota, iwe wa kwenye giza, iwe wa mahali ambapo hapana uhai.
Amen.
Yesu ni mkuu kuliko wao. Na ndio maana lile neno lilosema kwamba kwa Yesu kila goti litapigwa. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ehe, twende sasa turudi tumalizie. Baada ya dada kukuhubiria na wewe kukubali, nini kimefuata mpaka leo tunakuwa nawe mahali hapa?
Baada ya sister yangu kunihubiria sana, kweli mimi nikafika mahala hapa, nikutana na baba mchungaji hapo, akaniongoza na sala ya toba.
Ndio. Ndio.
Na kwa bahati nzuri nilikuja na mizigo yangu kama hivi.
Ulikuja na mizigo yako kabisa. Hukutaka kusema nirudi. Kuna mtu wiki ile amesema narudia, mpaka leo sijamuona.
Ndio.
Wa mji mpya kule. Mji mpya kuna mzigo wa Yesu huko. Sema lete! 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 Amen.
Amen.
Huyu unajua neema ni kitu cha ajabu sana. Huyu jamaa akafunga, akaamua kufunga kabisa. Sema nikienda huko sitaki kusema twende tufuate. Naenda kabisa moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bahati nzuri ulikuja na mizigo yako kabisa.
Basi nikaongozwa na sala ya toba. Basi tangia hapo na mimi nimempokea Yesu. Na cha kuwasihi waumini wenzangu,
Ndio.
haya mambo ya uganga, ushirikina, tambueni kwamba mambo haya hayana ukweli.
Kishapasuka huko chini.
Kinyonge hivyo, kinyonge hivyo au kabisa. Ni watu waelewi, na mimi siwaelewi. Yana ukweli, hayana ukweli?
Hayana ukweli.
Hebu na nyie tuambieni, yana ukweli, hayana ukweli? Kuna wengine hawaongei, mimi nashaka nao. Jamani, wote tuna safari ya kwenda mbinguni hapa au wengine? Jamani, haya mambo yana ukweli, hayana ukweli?
Hayana ukweli kwa sababu wewe unaumwa, sawa? Unaumwa, unasema umerogwa. Unaenda kwa mganga. Mganga naye kumbuka ana kazi nyingine zaidi ya kazi hii
Hii.
Anategemea mgonjwa aje ili apate kile kipato.
Cha kumwezesha kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo atakachokifanya yeye, sometimes unaweza kuwa unaumwa hata malaria. Ile yeye akakwambia bwana, hapa naona umerogwa. Umerogwa na jani. Ila hatomtaja, atakusema tu bwana mrefu hivi, na watu warefu wapo wanafanana.
Wanafanana warefu wengi, yani huwezi ukakaa mtaa kusiwe na mrefu, labda iwe Kongo.
Haiwezekani.
Hata Kongo kuna warefu.
Umeona? Kwa hiyo mganga yeye anacheza na saikolojia yako wewe. Ndio maana anasema kwamba haya mambo hayana ukweli. Kama wewe una imani na Bwana Yesu, basi uwe na imani na Bwana Yesu.
Amen.
Hakika yeye ndo njia, haki na uzima.
Makofi yatoshi jamani, nimesikia Yesu ndiye njia. Lakini ngoja, umesema kwamba dada ndio, kabla hujamaliza umesema dada ndio alikuwa anakuhubiria. Sasa unajua watu wengi hawafahamu dada yako hapa ni nani. Yuko hapa huyo dada yako alikuwa anakuhubiria. Jamani, dada yake huyu mtumishi wa Bwana Yesu.
Mama Bella. Mama Bella.
Unamuona huyu hapa. Uje ukiwa unapunga huo mkono wako, mkono wako. Nataka tupunge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Hongera.
Asante.
Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yako na kwa ajili ya Aloyce.
Amina.
Ehe, wewe umemwamini Yesu siku nyingi. Wakati na ndio maana ukapata ujasiri wa kumhubiria Aloyce habari za Yesu. Ehe, sasa wakati wewe unamwamini Yesu na unaendelea kumhubiria, hali wewe ilikuwaje? Yaani ilikuwaje hali kwa mtazamo wako wewe? Na yaani hebu tushirikishe kidogo. Kwako wewe hali ilikuwaje? Maana ni familia. Hawa ni ndugu. Amen. Hawa ni ndugu kabisa. Kwa hiyo wakati huyu dada yeye amemwamini Yesu, yuko kwa Yesu, na kaka yake matatizo. Sema matatizo. Bwana, matatizo si matatizo. Matatizo. Matatizo yakampata. Kwa hiyo wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa waliopatwa na wenye matatizo, wanaenda kwa waliopatwa na matatizo juu ya matatizo. Iko tu matatizo. Lazima uende na matatizo. Hali ilikuwaje haraka haraka, labda tushirikishe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikubahatika sana kuishi nao kwa sababu mimi niliishi kwa dada na yeye alikuwa anaishi kwa mama. Kwa hiyo mwisho wa siku nilisikia tu ni mganga, lakini sijui ilitokea wapi. Lakini nilivyookoka maombi yangu ya kwanza yani yeye kubadilika yani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu kwa maana kumhubiria, nilianza kumhubiria muda mrefu. Hatimaye Roho ya Kristo amemgusa na ninasema asante.
Na wakati unamuombea ulimwambia kwamba nakuombea uache utoke kwenye hayo matatizo, au mwenyewe uliamua tu kumwombea?
Yaani maombi yangu nyumbani labda ndio hivyo, niwache atoke kwenye matatizo. Lakini nikikutana naye namhubiria madhara yake, namhubiria faida ya kuokoka hivyo.
Aha. Na una neno lingine la kusema? Na leo hatimaye tunaona shetani hapa akigagaa matopeni, na wewe umekuwa shuhuda ukimuona shetani akiwa ndembe ndembe, una neno la kusema?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, sina jingine.
Amen. Amen, amen, amen. Na nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Una neno la kumalizia? Mteule wa Bwana Yesu, mjoli wa Bwana. Una neno la kumalizia?
Neno la kumalizia,
Naam.
sifa na utukufu tumpe Kristo. Mimi
Na mimi nikushukuru sana na nimshukuru Bwana Yesu aliyekupa neema ya wokovu.
Amen.
Kwa kuwa sasa umeokoka, uendelee kumfuata Yesu.
Amen.
Na kwa kuwa sasa umeokoka, ukitoka mikononi mwa Ibilisi, imetimia neno lile lililonenwa na kwa Roho wa Bwana kwamba Mungu katika Kristo ametuokoa kutoka katika nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mimi naamini kabisa hilo neno Roho wa Mungu wakati analitamka amenena habari zako na leo limetimia.
Kabisa. Amen.
Unajisikiaje baada ya kuongozwa saa toba na kufanyiwa maombi na sasa uko huru, unajisikiaje sasa?
Mimi binafsi kwanza namshukuru Mungu. Nilikuwa mtu wa kuweweseka sana sana katika usingizi wangu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nalala vizuri.
Naam.
Sioni kama nina tabu, yaani hata kama ni mambo mengine ya kibinadamu, lakini najisikia amani katika moyo wangu.
Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Basi nikushukuru sana. Karibu sana Mlima wa Nyumba ya Bwana. Karibu kwa Yesu Kristo. Yesu amefunua upendo wake kwako, na mimi sina shaka wala wasiwasi ya kusema Yesu amekupenda sana.